Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mimi nitakupa andiko katika kitabu cha Rutu 4 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: nami nilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukwambia ulinunue mbele ya hao waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu.
Amen.
Kama wewe utalikomboa, haya ulikomboe, lakini kama hutalikomboa uniambie, ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kulikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi.
Amen.
Naye akasema, nitalikomboa mimi. Ndipo Boazi aliposema, siku ile utakapolinunua shamba mkononi mwa Naomi, unamnunua Rutu pia, huyo Mmoabu mkwewe marehemu, ili makusudi umuinulie marehemu jina katika urithi wake.
Amen.
Hebu shangilia Bwana.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote tunajua Elimeleki na Naomi walienda katika nchi ya Moabu baada ya Yuda Bethlehemu kutokea njaa. Walipofika Moabu, Elimeleki akafa, akaacha watoto wawili, Malion na Kilion.
Ndiyo.
Malion akaoa Orpa, Kilion akaoa Rutu. Ni kwamba Malion alikuwa ni mtoto wa kwanza, Kilion alikuwa mtoto wa pili. Biblia inasema na Malion na Kilion wakafa, wakaacha wake zao Orpa na Rutu. Biblia inasemaje? Ikasikika habari kwamba katika Bethlehemu, katika Yuda, njaa imeondoka, Bwana amewajalia neema na chakula kimeingia katika mji.
Amen.
Naomi anatoka katika Moabu. Tunajua wote hiyo historia. Naomi akafuatana naye. Ni kwamba Elimeleki mume wake Naomi alikuwa na ardhi Moabu.
Ndiyo.
Katika kufa alikufa akiwa na ardhi.
Amen.
Malion na Kilion walikuwa wanamiliki ardhi ya baba yao katika Moabu. Wakafa, wakaacha mama yao na wake zao, wakaondoka. Ni kwamba walipokuwa Yuda Bethlehemu, ni kwamba katika Moabu kulikuwa na urithi uliobaki, kulikuwa kuna ardhi imebaki, lakini hii ardhi iko matekani.
Amen.
Maana Moabu ilikuwa ni nchi ambayo inakaa chini ya uvuli wa laana.
Amen.
Tunaposikia neno Moabu ni nchi yenye laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana jina la Moabu inatokana na binti kuzaa na baba. Ni kwamba hiyo nchi ilikuwa na laana. Kilichokuwa na haribu hiyo nchi, hiyo ardhi ni laana ya ukoo, laana za kifamilia, madhabahu za kifamilia ndio zilikuwa zinaitesa hiyo ardhi.
Amen. Amen. Amen.
Na hiyo ardhi ndiyo maana hata Elimeleki na Malion na Kilion walipofika pale, ardhi ilimeza. Ni kwamba ardhi ya Moabu ilikuwa ni ardhi inaomeza. Kuna ardhi ukitua kila kitu kitaharibika.
Amen. Amen.
Ndio maana utashangaa, unaweza ukatoka mtaa huu ukiingia mtaa huu, problem zikaanza, matatizo yakaanza, shida zikajiongeza, kile unachokifanya hakiendelee.
Ndio. Yes. Yes.
Inamaanisha ile ardhi ni ardhi inaomeza.
Yes.
Hiyo ardhi inahitaji ukombozi.
Yes.
Bila ukombozi haiwezekani. Biblia inasemaje? Boazi baada ya kukutana na Rutu wamekwisha kuoana, kuna ardhi huko iliyokamatwa. Hiyo ardhi isipokombolewa, kuna siku matatizo yatarudi wapi?
Yes.
Yatawarudia wao.
Ndio.
Ndipo Biblia inasema Boazi akaja, alipotokea wakamuuliza, akaingia katika lango la mji wa Moabu. Rutu akamwambia, inatakiwa uje ukomboe ardhi na uinunue wewe, maana ilikuwa ni ardhi ya Elimeleki. Lakini Boazi anasema hivi, mtu atakayenunua ardhi hii kwenye mikono ya Naomi atakuwa amemnunua pia Rutu Mmoabu.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Ili kumuinulia urithi marehemu jina katika urithi wake.
Yes.
Ni kwamba hii ardhi ilikuwa matekani tayari, lakini ilibidi atokee mtu atakaye kuja kukomboa ardhi, ardhi ambayo imebebeshwa laana, ardhi ambayo ikipokea watu inaua, ardhi inaomeza uzao wa kiume, ardhi ambayo hairuhusu uzao wa Yesu Kristo utoe katika hiyo ardhi.
Yeah. Yes. Ndio. Yes.
Ni ardhi inaomeza neema, ni ardhi inaomeza watu ambao wana ndoto, ardhi inameza watu wenye future.
Yes.
Ilibidi Boazi akubaliane. Oh, haleluya.
Amen, amen.
Ilibidi Boazi atii, aseme kweli.
Mm.
Mstari wa 4 anasema hivi, sikia vizuri: nami nilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukwambia uinunue mbele ya hao waliopo mbele yako, ya wazee wa watu wangu.
Mm.
Kama wewe utaikomboa ardhi, haya uikomboe, lakini kama hutaikomboa uniambie, ila nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe.
Mm. Mm.
Haleluya.
Ila wewe. Amen.
Unajua Biblia inasema hivi, Mungu alipomtuma Yesu Kristo alimwambia, Biblia inasema mbinguni palifanyika kikao juu ya kuja kukomboa ulimwengu.
Mm. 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 Yes. Yes.
Ulimwengu ulikuwa ni giza.
Mm.
Ulimwengu, makuhani walipita wa kukomboa ulimwengu, manabii walipita kukomboa ulimwengu, waamuzi wakapita, hawakuweza kukomboa ulimwengu.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Kikao kikafanyika mbinguni, hakuna aliyeweza kukubali kuja kukomboa ulimwengu.
Hallelujah. Yes. Yes.
Ilibidi Yesu amtume mwanaye wa pekee.
Yes.
Biblia inasema hivi, Naomi akamtuma Boazi, mtu wa familia ya Elimeleki.
Mm. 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 Yes.
Kibiblia ni kwamba Naomi alimchukulia Boazi kama mwanaye. Oh, haleluya.
Yes. Amen.
Akamwambia nenda katika Moabu, wewe ndio utaikomboa hiyo ardhi.
Mm. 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 Mm.
Mungu alimwambia Yesu Kristo, wewe ndio utaikomboa ulimwengu na giza, utawatoa katika giza.
Mm. Oh, hallelujah. Amen. Yes.
Ni kwamba tunaona Boazi kwa kipindi hiki, katika version hii anachukua nafasi ya Yesu Kristo, maana hakuna mtu anaweza kukomboa ulimwengu, hakuna mtu alitoa uhai wake, hakuna mtu aliacha damu yake mwagike ili dunia ikombolewe.
Amen. Mm. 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 Kweli. Yes. Yes. Yes.
Ilibidi, maana Biblia inamwambia hivi, Naomi alimwambia Boazi hivi, hakuna mtu atakayeikomboa ardhi hiyo isipokuwa ni wewe, na kama hutaikomboa ni mimi basi nitahusika.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Boazi akasema nitaikomboa, na akasema ulinunue ardhi, ununue ardhi hiyo, usipoinunua
Mm. Hallelujah. Mm. Yes. Mm. Hallelujah.
haitawezekana. Ndio maana Biblia inasema Yesu alitununua kwa damu yake.
Amen.
Na maana gharama Yesu aliyotumia ni damu yake pale Golgotha.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Nimekuja kutangaza juu ya mtu mmoja aliyekamatwa na kamezwa, akakaa kwenye ardhi na omeza, amekaa chini ya dunia.
Yes. Oh, hallelujah. Yes. Yes.
Matatizo ni mengi. Kuna damu ya Yesu Kristo inayonunua, kuna damu ya thamani iliyomwagika pale Golgotha ili kukukomboa wewe, imekununua, na baada ya kukununua Yesu amefanyika mkombozi wako.
Yes. Hallelujah. Yes. Mm. Mm. Amen. Amen. Mm.
Ndio maana anasema Mungu alikuwa akihudhurisha nafsi yake, alikuwa akikomboa ulimwengu kupitia nafsi ya mwanaye.
Amen. Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Yes.
Mwanaye anaenda kuinunua damu, anaenda kununua ulimwengu kupitia damu yake, na kupitia jina lake makabila yote wataokolewa.
Mm. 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 Yes. Hallelujah. Amen.
Nataka niseme hivi, kuna watu maelfu walipita hawakusaidia chochote.
Yes. Mm. Mm. Hallelujah.
Kuna mikutano mingi, kuna misafara ya watu ilipita haikuleta amani kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Leo namtangaza Yesu Kristo ambaye ni picha ya Boazi, anapita kwenye maisha yako, na baada ya kupita kwenye maisha yako hakika naona ukombozi.
Yes. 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 Hallelujah. Mm. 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 Mm.
Je, utaikomboa hiyo ardhi?
Mm. Mm. Mm.
Kama hutaikomboa niambie, na kama utaikomboa uikomboe, ila ufahamu ya kwamba bila wewe kuikomboa hakuna kuikomboa.
Mm. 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 Yes. Mm. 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 Yes.
Ndio maana duniani kote wakina Musa, marafiki wa Mungu, walipendwa lakini hawakuweza kukomboa.
Mm. Yes. Amen.
Wakina Joshua hawakuweza.
Mm. Mm.
Makuhani, tunaona makuhani, major prophet, minor prophet walipita hawakuweza.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm. Hallelujah.
Ndio maana Naomi alimwambia usipoikomboa hakuna wa kukomboa.
Mm.
Ndio maana Mungu akamwambiaje, mwanangu, hakuna kukomboa ulimwengu.
Yes. Mm. Mm.
Ukisoma Yohana 3:16, jinsi gani Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee.
Mm. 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 Mm.
Oh, haleluya, ili kila aaminie aokolewe na asipotee.
Amen. Mm.
Ni kwamba Naomi alitoka Moabu, lakini ardhi ya mumewe hakukubali ipotee.
Mm. Mm. Yes.
Ardhi ilikuwa ni haki yao, maana ule ni urithi, ile ni haki.
Yes. Mm.
Na Biblia inasema kwamba Mungu kwa vitu alivyoviumba na vinavyofurahia ni mwanadamu.
Mm.
Ina maana mwanadamu ni urithi wa Mungu.
Amen. Yes.
Kwa Mungu akaona urithi wake unaangamia, Mungu akaona urithi wake unapotea.
Mm. Hallelujah.
Kuna mtu Samuel anamsikia, ananisikiliza kwa dakika hii, alikuwa amepotea, haki zake zimepotea, urithi wake umepotea.
Hallelujah. Mm. Yes. Mm. Amen. Amen.
Leo kuna nguvu ya damu ya Yesu inapita mahali popote ambako haki yako iliko.
Yes. Amen.
Unajua hii revelation inaleta mabadiliko kwenye maisha yako.
Yes.
Naomi akasema ardhi iko, lakini kama hutakomboa Nitakomboa basi mimi, kwa sababu katika kikatiba ilikuwa ni Yesu aje, hakuna mtu mwingine wa kukomboa.
Mm. Mm. Hallelujah. Mm. Ndio.
Na ndio maana Yesu alipoanza kupigwa, Mungu alikaa kimya, kwa sababu ilikuwa ni mission, lazima uchumi, lazima urithi ukombolewe.
Amen. Mm. Hallelujah. Mm. Mm.
Ndio maana hata Boazi alisema nitaikomboa, nitaikomboa, nitaikomboa.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Boazi naye akasema itakuwa mtu akinunua shamba katika mikono ya Naomi, amenunua na huyu Rutu Mmoabu.
Amen. Mm. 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 Mm.
Haleluya!
Amen.
Ili kutangaza jina
Mm.
ya marehemu katika kizazi hiki.
Mm. Yes.
Sikia kitu kimoja, Yesu alipokuja, Mafarisayo walipokuwa na mhoji, alikuwa anauliza, huwezi kumpata, huwezi kumjua baba yangu bila kupita kwangu.
Mm. Mm. Yes.
Na alikuwa anasema mapenzi yako baba yatimizwe.
Mm.
Ni kwamba Yesu hakuwa analipoteza jina la baba yake.
Mm. Mm.
Ndio maana tunaona hata na Boazi alisema nitalinua jina la Elimeleki katika huu uzao.
Yes. Amen.
Oh, haleluya!
Yes.
Kwa nimekuja kutangaza juu ya mtu mmoja kwamba Yesu aliyekubali kudharauliwa hata kuacha ubaki kama ulivyo.
Amen. Yes. Mm. Yes.
Naona kija kuyakomboa maisha yako.
Amen. Amen.
Naona mabadiliko yakitokea.
Amen. Amen.
Kuna vitu vingi vimepotea, kuna mambo mengi yameharibika.
Amen. Amen. Amen.
Pokea ufungulivu usiku wa leo.
Amen.
Kuna jinsi maisha yako yameenda kinyume, umepoteza haki yako.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Nimekuja kutabiri na kusema pokea ukombozi wako leo.
Oh yes.
Kuna mtu alikubali kuacha kiti cha enzi, kuna mtu alikubali kuacha fahari mbinguni, akashuka hapa duniani, akavaa mwili, akakubali kuteseka, akakubali kudharauliwa, ili wewe unayenisikiliza leo uamini ndani ya nguvu ya msalaba, uamini katika damu ya gharama, uamini katika damu ya bei ghali, ili uweze kukombolewa leo.
Amen. Oh yes. Amen. Amen. Oh yes. Jesus. Jesus. Yes, yes. Oh hallelujah. Oh amen, amen. Oh yes. Oh yes. Yes.
Boazi alipofika Moabu, ardhi ilitii, ardhi ikakombolewa, ardhi inayoua, ardhi inayomeza mbegu za kiume, ardhi inayomeza watu wanaoitwa wanaume, ardhi ikatii ikakombolewa.
Mm, mm, mm. Ndio. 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 Mm. Yes. Mm. Hallelujah.
Nimekuja kusema leo, chochote kilichokuwa kinakataa leo kinakombolewa kupitia damu ya Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Popote ulipo, sijui mikono imekamatwa, sijui fahamu zimekamatwa, sijui miguu imekamatwa, sijui tumbo imekamatwa, sijui bega, sijui mgongo, sijui uti wa mgongo, sijui kansa, sukari.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Ndio. Mm, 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 mm. Yes, yes.
Nimesema leo vinatishwa, unakombolewa, unawekwa huru.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Hatuhubiri kwa sababu tuna mazoea ya kuhubiri, tunahubiri kwa sababu tunaisikia hivyo nguvu ya Kristo ndani yetu ikikujia wewe na kukuguza kwa dakika hii.
Oh, hallelujah. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Jesus. Mm, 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 mm.
Pumzi ya neno la Mungu acha ikaguse vilivyo karibu kufa katika maisha yako.
Oh yes. Hallelujah.
Na tabiri nikisema kilicho karibu kufa kwenye maisha yako kinapata uhai.
Amen, amen. Oh yes. Jesus. Jesus.
Kuna neno la Mungu ambalo limegeuka pumzi usiku huu wa leo.
Amen, amen. Oh yes. Mm, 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 mm.
Hii pumzi inapita, inapumua kwa hatua mbili, kuweka uzima kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye tumbo, kwenye mabega, kwenye fahamu, kwenye uchumi, kwenye ndoa.
Yes. Yes. Oh Jesus. Mm. Oh Jesus. Oh yes. Mm, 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 mm.
Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea.
Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen.
Kuna watu wamepita kwenye maisha yako, wameharibu.
Oh yes. Mm, mm, mm.
Kuna mahali ulifika ukakata tamaa. Nimekuja kutangaza damu ya bei ghali, nimekuja kutangaza damu ya thamani ilimwangika pale Goligota.
Jesus. Oh hallelujah. Oh hallelujah.
Ndio maana Biblia inasema Yesu ametununua kwa bei yake ya thamani, kwa damu yake ya thamani, bei ambayo, damu ambayo ukitaka kuchange sasa hivi, kupiga mahesabu, hutapata hiyo gharama, lakini Yesu alikubali kuachilia gharama kubwa, kutoa uhai wake ili wewe ukombolewe, hata kama umedharauliwa.
Jesus. Mm, mm. Yes. Yes, yes. Yes. Mm, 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 mm. Ndio. Mm. Jesus. Yes, yes, yes. Oh hallelujah.
Sikia nikwambie my friend, my dear friend, dunia ilikuwa ni giza, dunia palikuwa hapana nuru, watu waliabudu miti, watu hawakumjua Yesu Kristo, lakini Kristo akasema hapana, ulimwengu ni giza, lazima nikomboe.
Mm, mm, mm. Jesus. Oh yes. Yes. Mm, mm, mm. Oh Jesus. Oh hallelujah.
Hivi kuna mtu ananielewa jamani, yupo kwenye giza na leo anakombolewa.
Mm. Amen.
Maisha yako yamekamatwa, pokea deliverance leo, pokea ufungulivu leo.
Mm. Amen, amen. Amen.
Acha nguvu ya Bwana nayo isikia kwa dakika hii ikapite, ikaguse maisha yako.
Amen. Jesus. Amen. Mm, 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 mm.
Mahali huna furaha, mahali umepoteza tegemeo, natangaza Jehova kupita rabashakata.
Amen. Oh Jesus.
Hii damu ya Yesu ipite.
Mm. Yes.
Alikosekana mtu wa kukomboa.
Yeah.
Ndio maana Mungu anasema katika Yeremia 29:11, ninayo mawazo ninaowazia, si mabaya, ni mazuri, kuwapa ninyi matumaini siku zenu za mwisho.
Mm. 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 Yes. Mm. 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 Mm.
Ni kwamba juu ya Moabu palikuwa hapana tumaini ya kukomboa ile ardhi ya Elimeleki, lakini kwa sababu Boaz alipokutana na Rutu akasema nitahakikisha nimekomboa, na kweli alikomboa.
Ni kweli. Mm. Mm. Yes.
Mtoto wa Mungu, umefika mwisho.
Mm.
Kunao mawazo mema Mungu anaokuwazia ni kukupa tumaini, ni kukupa faraja.
Amen. Amen. Yes. Jesus.
Amini neno hili.
Yes.
Mahali umeona giza, mahali matatizo yameshindwa kukatika, na atangaza ushindi wako.
Yes. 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 Yes.
Amini neno hili.
Jesus.
Hili neno mtumishi analolizungumza, yawezekana hujawahi lisikia.
Mm. Mm.
Hii sauti ni mara ya kwanza, lakini sema napokea, na inakuwa kwangu na inavaa mwili.
Mm. Amen. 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 Amen.
Kila mtu ana jinsi anavyoumia.
Mm. Mm.
Sikia, kuna maumivu ulionayo na kuna mengine mwingine alionayo wewe huna.
Mm. Mm. Yes.
Sasa wewe unajua jinsi ulivyo na unajua mahali unakopita.
Mm. Mm. Mm.
Wewe amini neno hili, sema nimepokea, nimejiungamanisha na neno hili, kuanzia sasa nawekwa huru, kuanzia sasa nimekombolewa.
Yes. Amen. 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 Mm. Mm. Amen. Amen.
Kuna watu waliopita kwenye maisha yako ambao hawafai.
Yes. Mm.
Kuna mlima ulioinuka, lakini Bwana anasema, atasema juu ya mlima huu, ataufinyanga, atauviringisha, wala mlima huu utakuwa kama kitu kisichokuwa.
Mm. Yes. Mm. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Yeah. Yes.
Mlima wote ulioinuka katika maisha yako, nimekuja kusemezana na huu mlima nikisema hivi: ewe mlima mrefu uliyeinuka ukajipatia cheo, ukatisha mtoto wa Mungu, ukainamisha nafsi ya mtoto wa Mungu, leo kuna nguvu ya kukuviringisha, utaviringishwa.
Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Yes. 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 Mm. Kwa jina la Yesu.
Kuna wengine ndoa zimekuwa kama mlima, kuna wengine afya zao zimekuwa kama mlima, kuna wengine uchumi wao umekuwa kama mlima.
Mm. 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 Yes. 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 Ndio.
Kila unapopambania uchumi umeshindikana, umekuwa ni mlima mrefu usioweza kuuponda.
Mm. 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 Oh, Jesus. Yes.
Hiyo nguvu iliyotumika kufanya kitu chochote kwenye maisha yako kiwe kama mlima usiokuwa na mwisho.
Yes. Ndio. Mm. Mm.
Ipo damu ya bei ghali, ipo damu ya thamani ilimwangika pale Goligota, inaviringisha mlima wako.
Oh, hallelujah. Oh, yes. Yeah, yeah. Kwa jina la Yesu.
Naona huo mlima ukiteketea.
Mm.
Ndipo Mungu anamwambia Joshua, siku hii ya leo nitaiviringisha hiyo aibu ya Wamisri iondoke juu yenu, wala hamtawaona hao Wamisri wanaowafuatilia.
Kwa jina la Yesu. Mm. Mm. Oh, hallelujah. Oh, yes.
Oh, haleluya!
Amen.
Ipo sauti ya moja, ipo sauti ya Mungu inasema na wewe, mlima uliokaa aya baba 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 kwenye maisha yako unateketea, unateketea.
Amen. Oh, hallelujah. Mm. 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 Yes. Oh, yes. Kwa jina la Yesu.
Kuna methali moja inasema milima itafanya nini?
Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mm.
Itayeyuka.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Huo mlima uliokaa kwenye maisha yako.
Mm.
Unajua kuna kamlima fulani kakikaa kwenye maisha yako, unaweza kuwa wewe ni muombaji, unaweza kuwa ni mtumishi, unaweza kuwa hata ni mhubiri, unaweza kuwa hata ni nabii, lakini aka kamlima kakakusumbua miaka nenda rudi.
Mm. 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 Yes. Yes.
Lakini kumbe Bwana huenda anatuma sauti hii leo kutambua na kutabiri juu ya mlima na kusema, ewe mlima, acha ukayeyuke usiku wa leo.
Mm. Oh, yes. Oh, hallelujah. Mm. Mm. Oh, hallelujah.
Unajua kuwa madhabahuni, kuishi madhabahuni si kusema kwamba hatuwezi kuwa na milima inayotusumbua, inaweza ikawepo.
Mm. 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 Yes.
Tunahitaji neno la Mungu, tunahitaji neno la ufunuo, ili mlima huu utakaposikia utiishwe kwa neno la Mungu na uanze kuyeyuka.
Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Mm. Oh, hallelujah. Mm.
Kama unaamini usiku wa leo, sema maneno haya: ewe mlima uliyesimama mbele yangu miaka mingi, miezi mingi, kuanzia sasa sikia neno la Bwana ukayeyuke.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm. Mm. Mm.
Nina haki ya kupita, na Mungu atakusaidia.
Yes.